Sura 17 nitasoma kuanzia, yani nisome tu ka habari kwa kirefu, kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Mwaka wetu wa ongezeko la kimungu, sema amina kwa Bwana. Mungu anatuongeza hata kama imefika Novemba hii vitu havijakaa sawa sawa, pokea neno la mtumishi wa Bwana, Mungu atakuongeza. Utaongezwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wako si Mungu ambaye hatimizi neno lake. Akiliachilia analituma neno na neno linatimiza yale ambayo limetumwa kwenda kufanya. Bwana anakuongeza katika jina la Yesu Kristo. Unaongezwa, unaongezeka. Kuna ongezeko la kimungu juu yako. Sema amina kwa Yesu Kristo. Soma tangu mstari wa kwanza, tashuka mpaka chini kule kabisa. Nasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gilead akamwambia Ahabu mfalme, kama Bwana Mungu wa Israeli, lazima kuwepo na reference ya nguvu, kama Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya! Ndio maana nasema kanisa la Kristo sio la kuchezea. Lina mahali kuna nguvu, kuna source, kuna asili, kuna chanzo cha nguvu ya kanisa. Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, haleluya, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Tunataka kanisa ambalo likisema matamko, matamko yanatekelezeka. Kanisa ambalo likiachia neno, neno linatimia. Sema amina kwa Bwana. Ila kwa neno langu. Neno la Bwana likanijia kusema, sema baada ya kusema, neno la Bwana likanijia kusema, ondoka hapa. Sema ondoka hapa. Neno la Bwana likanijia kusema, ondoka hapa. Geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru. Sema nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kilichokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Hebu sema mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni. Semeni tena kwa nguvu, watu wa ushindi. Mungu wako ni wa asubuhi, Mungu wako ni wa jioni pia. Nasema Mungu wako ni wa asubuhi na Mungu wako ni wa jioni pia. Utaona upaji asubuhi na utaona upaji wake jioni pia. Watasema mbona imekuwa too late, mbona imechelewa? Haujachelewa bado. Kuna baraka, kuna mpenyo, kuna Mungu wa jioni anakuja. Mwezi Novemba atafanya upaji wake kwako, katika Novemba, katika Desemba. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Oh, amechelewa kuolewa. Oh, amechelewa kuanza maisha. Yupo Mungu wa jioni pia. Oh, amechelewa kupata gari, amechelewa kuanza ujenzi. Nani amesema umechelewa? Nani alijua nyakati na majira ya Bwana kwako? Nani alijua Sara katika miaka 99 atapata ujauzito? Desturi ya kawaida imeondoka. Katika miaka 99 mzee Ibrahim ana miaka 100. Nataka niseme hakuna neno linalomshinda. Wamesema umechelewa. Wanasema mbona umri unakwenda? Mbona miaka inakwenda? Mbona yuko vile vile? Mungu wako jioni anatokea. Mungu wako yuko hata jioni. Kuna mkate unakuja jioni. Kuna nyama zinakuja jioni. Oh, kuna chakula kinakuja jioni. Kuna baraka inakuja jioni. Sara akapata ujauzito. Biologically impossible, socially impossible, physically impossible, medically impossible. Lakini kwa Yesu, malaika anamwambia Sara, kwani kuna neno gumu gani asiloliweza Bwana? Mwambie jirani yako, nipo jioni yangu.
Baraka yangu inakuja. Wakristo wanapokea neno la imani waseme amina kwa nguvu sana kwa Bwana. Lazima mapepo yasikie, lazima kuzimu isikie, lazima shetani asikie. Mungu wako anafanya dakika yake ikifika, hajali akifika wakati wake atafanya tu. Atafanya, sema amina mtakatifu. Atatenda, sema haleluya mtakatifu. Mimi nampenda Sara. Sara. Ukisoma kwa Warumi kule anasema Ibrahimu hata kama alikuwa anajua siku zake zimekwenda na mke wake hawezi tena katika desturi ya kawaida kupata ujauzito, lakini akikumbuka ile ahadi, akitazama ile ahadi ya kwamba yeye aliyeanzisha atatimiza, yeye aliyesema atafanya, yeye aliyeahidi atatimiza, hakusita, hakuyumba katika imani yake. Usiyumbe mtu wa Bwana. Nasema lisiyumbe lile jambo ambalo Bwana amekuwekea moyoni mwako. Amini Bwana atatimiza. Tumefika mstari wa ngapi kanisa? Roho Bwana alikuwa anapeleka kwingine kabisa. Hivi ni mstari wa ngapi tumefika? Wa sita au wa tano? Wa sita. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka. Sema kikakauka. Alafu kwenye Biblia yangu kuna koma, sema koma. Kikakauka. Haikuwekwa full stop, iliwekwa koma. Iliwekwa koma. Iliwekwa mkato. Maana yake bado mambo yanakuja bado. Maana yake bado habari haijamalizika. Wamekuwekea full stop, wameniacheni kidogo bado. Story ya maisha yangu inaendelea. Habari ya maisha yangu bado inaendelea. Sema haleluya kwa Bwana Yesu Kristo. Wanadhani story yako imeishia ukurasa huo ama sura hiyo. Kuna sura bado inakuja kwako. Kuna sura ya habari njema inakuja kwako. Nasema kuna sura nyingine ya habari njema inakuja kwako. Ni koma tu imefika. Koma, sema koma. Anasema kwa sababu mvua haitanyesha katika nchi. Mvua haitanyesha katika nchi. Tahubiri mkiwa mmesimama leo, mvumilie kidogo. Unajua Elia alikuwa ametabiri kulingana na kuongozwa na Bwana. Ule utabiri ama ule wito ama ile huduma ama ule utumishi wake ulipoleta matatizo yakamhusianisha na yeye pia, yakamhusu na yeye, yakamwathiri na yeye. Sikiliza niseme kitu kidogo. Unapomchagua Bwana kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kutembea naye kuna gharama yake ya kulipia, kuna mapito ya kupitia, kuna vitu ambavyo lazima vikubali. Wale mnaotaka wokovu wa raha raha, wokovu wa kila siku, nataka niwe na kicheko, niwe na furaha, haiko hivyo kwa Yesu Kristo. Mtu mmoja alisema sio tambarare kila siku. Mtu mmoja alisema ya kwamba sio tambarare kila siku, maana yake kuna wakati utapita. Ndio maana Zaburi ya 23 nasema hata katika bonde la uvuli wa mauti, kuna bonde la uvuli wa mauti, yeye ahadi amesema atakuwa pamoja nawe. Katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana atakuwa pamoja nawe. Nataka niseme mchana wa leo, kama unapita, kuna vitu vinapitishwa, vinapita, vinapita, vinakuuma, vinakuumiza, unateseka tu kwa sababu umeokoka, sababu ni mlokole. Bosi amekupiga vita, umekataa. Alitaka mtembee naye, umekataa. Alitaka usaini kitu fulani, umekataa. Alitaka mfanye mission fulani, umekataa. Alitaka mwende njia fulani, umekataa. Unateseka, unaumia, unataabika. Nalo neno la Bwana kwako ya kwamba haitaishia hapo. Bwana ataonekana, Bwana atajithibitisha, Bwana atatenda. Kanisa la Bwana, semeni amina kwa Yesu Kristo.
Kusema mara ya pili, mstari wa pili asema neno Bwana mara ya pili, ondoka uende hata Sarepta, mji ulio Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Kule ilikuwa ni kunguru, huku ni mwanamke mjane, ili amlishe. Kila wakati ukipita kipindi fulani, tarajia, tegemea, kuna namna fulani Bwana ataonekana, Bwana atatenda, Bwana ataniijilia, Bwana atanionekania, Bwana atanifadhili, Bwana atanitendea mema katika mambo yote. Warumi 8:28, Mungu hufanya kazi pamoja na wale mpendao katika kuwapatia. Warumi 8:28, hautateketezwa, Bwana atakupa mema. Sema amina kwa Yesu Kristo. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipokuwa, labda lazima mfahamu, Sarepta ndiko baba yake ama familia ya kina Jezebel ilikuwa inatokeaga. Kwao kina Jezebel, mke wa Ahabu, ilikuwa ni Sarepta. Kuna watu wanasema hapa kuna wachawi. Bwana akikubariki hata katikati ya wachawi utastawi mama. Wakristo waseme amina kwa Yesu. Hapa kuna walozi, hapa kuna nini? Bwana akikunyoshea akaiachia baraka yake kwako katikati ya walozi, katikati ya fitina, ikija baraka ya Bwana italeta neema katikati yao. Sarepta inaweza ikaleta baraka kwako. Sarepta amemweka mwanamke mjane. Wewe unabusika tina mahana. Anasema basi akaondoka kaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji mkubwa, mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Hafi mtu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hafi mtu katika jina la Yesu Kristo. Nasema biashara yako haitakufa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema cheo chako, kazi yako, ajira yako, mali zako, maisha yako, watoto wako havifi kwa jina la Yesu Kristo. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama alivyosema, lakini nifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa, sikia mtu wa Mungu hapo, sema amina kwako, lile pipa la unga halitapunguka, lile pipa lako halitapunguka, lile pipa lako halitapunguka, ile biashara haitapunguka, ile kazi haitapunguka, ile ndoa haitapunguka, wale watoto hawatapunguka, utumishi na huduma yako havitapunguka, maisha yako ya kiroho hayatapunguka. Kwa jina la Yesu pokea. Wala chupa ya mafuta haitaisha. Hakiishi kitu. Wanasema utafilisika, haufilisiki ndugu. Wanasema utakuwa mchovu, hautakuwa mchovu. Tutang'ang'ana na Bwana. Ndio maana tuna 40 hizi. Hizi 40 ni declaration kwa shetani, hatuwezi. Huniwezi, hutuwezi, hautuwezi shetani. Ndio maana tumeng'ang'ana kwenye 40 zetu na Bwana. Tunajua tunayemwamini anaweza kutuokoa na kila mpango wa adui shetani katika jina la Yesu Kristo. Haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Na hilo neno Bwana kwetu lipokee kusema amina kwa Bwana. Baba, libariki neno, nibariki na mtumishi wako kwa unyenyekevu. Niseme Bwana kwa kifupi, hili neno la baraka na la imani kwa watoto wako, kwa jina la Bwana Yesu naomba hayo. Kanisa liseme amen. Tafadhali uketi wa Bwana wa Bwana. Haleluya. Oh, rabosika.
Habari hii mnaifahamu wa Kristo. Eliya mtumishi wa Bwana, Mungu anasema naye ya kwamba Ahabu na Israeli wamekuwa waovu mno, hawezi kuendelea kuwa na jeuri kiasi hicho, na watandika kwa kuwapiga na baa la ukame, na wapiga kwa baa la ukame. Eliya anakwenda anamtangazia mfalme Ahabu, anasema kwa neno langu. Haleluya! Tunataka makanisa yenye mamlaka, tunataka huduma zenye mamlaka. Sema amina kwa Yesu Kristo. Sema kwa neno langu mvua haitanyesha mpaka tena kwa neno langu mvua itanyesha. Anamwambia kwa ujasiri, anasema na Ahabu. Anapomaliza kusema na Ahabu, Biblia inasema katika ule mstari wa pili au wa tatu, anasema ndipo Bwana, mstari wa pili, Bwana akasema ondoka. Bwana akasema na Eliya akasema ondoka, nenda kajifiche mahali fulani. Amesema kajifiche Kerithi kule. Ngoja niseme kitu kidogo hapa watu wa Mungu. Jambo la kwanza, kabla ya muujiza kuja, huwa neno la Mungu linatangulia mbele ya muujiza ule. Ndio maana tunapoanza mwaka tunatamka matamko ya imani, tunatamka matamko ya kinabii, ni kuachilia neno katika anga. Neno linatangulia mbele, halafu muujiza unafuata nyuma yake. Mstari wa 8 pale ukisoma tena, amesema neno la Bwana kilipokwisha kijito cha Kerithi, kilipokauka kijito cha Kerithi, kilipokuwa kimekwisha, kijito kimekauka. Mstari wa 8 anasema Bwana akasema tena ondoka. Bwana akanena tena. Unajua, usikurupuke hata kama vitu ni vibaya, subiria kwanza Bwana aseme neno kwako. Narudia kanisa, usikurupuke hata kama vitu vimekuchanganya, hata kama vitu vimekuvuruga, hata kama vitu vimekuharibu, hata kama vitu vinakuumiza, subiria kwanza Bwana atoe tamko. Matamko ya Mungu ni ya muhimu sana kwako. Bwana akasema, akamwambia Eliya, sasa hapa Kerithi biashara imekwisha, mission is accomplished, ondoka hapa, nenda kwingine tena. Nirudi tena mstari wa pili, alimwambia ondoka kule, mstari wa pili, nenda Kerithi, anasema uende kujificha. Kuna namna fulani lazima tuwe na hekima ya kufundisha. Kuna vitu kama wewe kama binafsi jifunze kuficha. Hata Yesu alipozaliwa alifichwa. Herode alipotaka kumuua Yesu alikimbizwa, alikwenda malaika akamwambia Yusufu, chukua mwanao na mama yake, nendeni mpaka Misri mkajifiche kule. Kuna vitu lazima tujifunze kuficha. Kuna siri za kuficha, kuna mambo ya kuficha, kuna vitu vya kuficha. Jifunze kuficha, ficha vitu fulani katika maisha yako. Usiachilie kila kitu kwa wazi, kila kitu na kiachilia achilia. Jifunzeni kuficha. Ukiwa na wazo fulani la biashara, subiri kwanza biashara ikae vizuri, ikishaanza kutokea tutaambiana, naona mambo ni mazuri, subiri kidogo. Kama umepata jambo fulani, subiri kidogo, kalia kidogo, ficha wazo, ficha idea, ficha maono yale kidogo. Hata Yusufu angelivumilia kidogo, asiseme seme maono yake, asingelipata tabu aliyoifikia, aliyoipitia. Ngoja niseme kitu jioni ya leo, asubuhi ya leo, kanisa, jifunzeni kuficha siri zenu katika maisha yenu. Semeni amina kwa Yesu Kristo. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Sura ya 17 nitasoma kuanzia, nisome tu ka habari kwa kirefu, kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Mwaka wetu wa ongezeko la kimungu, sema amina kwa Bwana. Mungu anatuongeza hata kama imefika Novemba hii vitu havijakaa sawa sawa, pokea neno la mtumishi wa Bwana, Mungu atakuongeza. Utaongezwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wako si Mungu ambaye hatimizi neno lake. Akiliachilia analituma neno na neno linatimiza yale ambayo limetumwa kwenda kufanya. Bwana anakuongeza katika jina la Yesu Kristo. Unaongezwa, unaongezeka. Kuna ongezeko la kimungu juu yako. Sema amina kwa Yesu Kristo. Soma tangu mstari wa kwanza, tashuka mpaka chini kule kabisa. Nasema, basi Eliya Mtishbi wageni wa Gilead akamwambia Ahabu mfalme, kama Bwana Mungu wa Israeli, lazima kuwepo na reference ya nguvu, kama Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya! Ndio maana nasema kanisa la Kristo sio la kuchezea. Lina mahali kuna nguvu, kuna source, kuna asili, kuna chanzo cha nguvu ya kanisa. Kama Bwana Mungu wa Israeli Aishivyo, ambaye nasimama mbele zake. Haleluya. Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Tunataka kanisa ambalo likisema matamko, matamko yanatekelezeka. Kanisa ambalo likiachia neno, neno linatimia. Sema amina kwa Bwana. Ila kwa neno langu. Neno la Bwana likanijia kusema, sema baada ya kusema neno la Bwana likanijia kusema, ondoka hapa. Sema ondoka hapa. Neno la Bwana likanijia kusema ondoka hapa. Geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru. Sema nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kilichokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Hebu sema mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni. Semeni tena kwa nguvu, watu wa ushindi. Mungu wako ni wa asubuhi, Mungu wako ni wa jioni pia. Nasema Mungu wako ni wa asubuhi na Mungu wako ni wa jioni pia. Utaona upaji asubuhi na utaona upaji wake jioni pia. Watasema mbona imekuwa too late, mbona imechelewa? Haujachelewa bado. Kuna baraka, kuna mpenyo, kuna Mungu wa jioni anakuja. Mwezi Novemba atafanya upaji wake kwako. Katika Novemba, katika Disemba, pokea katika jina la Yesu Kristo. Oh, amechelewa kuolewa. Oh, amechelewa kuanza maisha. Yupo Mungu wa jioni pia. Oh, amechelewa kupata gari, amechelewa kuanza ujenzi. Nani amesema umechelewa? Nani anajua nyakati na majira ya Bwana kwako? Nani anajua Sara katika miaka 99 atapata ujauzito? Desturi ya kawaida imeondoka. Katika miaka 99 mzee Ibrahim ana miaka 100. Nataka niseme hakuna neno linalomshinda. Wamesema umechelewa. Wanasema mbona umri unakwenda? Mbona miaka inakwenda? Mbona yuko vile vile? Mungu wako jioni anatokea. Mungu wako yuko hata jioni. Kuna mkate unakuja jioni. Kuna nyama zinakuja jioni. Oh, kuna chakula kinakuja jioni. Kuna baraka inakuja jioni. Sara akapata ujauzito. Biologically impossible, socially impossible, physically impossible, medically impossible. Lakini kwa Yesu, malaika anamwambia Sara, kwani kuna neno gumu gani asiloliweza Bwana? Mwambie jirani yako, nipo jioni yangu, baraka yangu inakuja. Wakristo wanapokea neno la imani waseme amina kwa nguvu sana kwa Bwana. Lazima mapepo yasikie, lazima kuzimu isikie, lazima shetani asikie. Mungu wako anafanya dakika yake ikifika, hajali akifika wakati wake atafanya tu. Atafanya, sema amina mtakatifu. Atatenda, sema haleluya mtakatifu. Mimi nampenda Sara. Sara, ukisoma kwa Warumi kule anasema Ibrahimu hata kama alikuwa anajua siku zake zimekwenda na mke wake hawezi tena katika desturi ya kawaida kupata ujauzito, lakini akikumbuka ile ahadi, akitazama ile ahadi ya kwamba yeye aliyeanzisha atatimiza, yeye aliyesema atafanya, yeye aliyeahidi atatimiza, hakusita kuyumba katika imani yake. Usiyumbe mtu wa Bwana. Nasema lisiyumbe lile jambo ambalo Bwana amekuwekea moyoni mwako. Amini Bwana atatimiza.
Mstari wa ngapi kanisa? Roho Bwana alikuwa anapeleka kwingine kabisa. Hivi ni mstari wa ngapi tumefika? Wa sita au wa tano? Wa sita. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka. Sema kikakauka. Alafu kwenye Biblia yangu kuna koma, sema koma. Kikakauka. Haikuwekwa full stop, iliwekwa koma. Iliwekwa koma. Iliwekwa mkato. Maana yake bado mambo yanakuja bado. Maana yake bado habari haijamalizika. Wamekuwekea full stop, wameniacheni kidogo bado. Story ya maisha yangu inaendelea. Habari ya maisha yangu bado inaendelea. Sema haleluya kwa Bwana Yesu Kristo. Wanadhani story yako imeishia ukurasa huo ama sura hiyo. Kuna sura bado inakuja kwako. Kuna sura ya habari njema inakuja kwako. Nasema kuna sura nyingine ya habari njema inakuja kwako. Ni koma tu imefika. Koma, sema koma. Anasema kwa sababu mvua haitanyesha katika nchi. Mvua haitanyesha katika nchi. Tahubiri mkiwa mmesimama leo, mvumilie kidogo. Unajua Elia alikuwa ametabiri kulingana na kuongozwa na Bwana. Ule utabiri ama ule wito ama ile huduma ama ule utumishi wake ulipoleta matatizo yakamhusianisha na yeye pia, yakamhusu na yeye, yakamwathiri na yeye. Sikiliza niseme kitu kidogo. Unapomchagua Bwana kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kutembea naye kuna gharama yake ya kulipia, kuna mapito ya kupitia, kuna vitu ambavyo lazima vikubali. Wale mnaotaka wokovu wa raha raha, wokovu wa kila siku, nataka niwe na kicheko, niwe na furaha, haiko hivyo kwa Yesu Kristo. Mtu mmoja alisema sio tambarare kila siku. Mtu mmoja alisema ya kwamba sio tambarare kila siku, maana yake kuna wakati utapita. Ndio maana Zaburi ya 23 nasema hata katika bonde la uvuli wa mauti, kuna bonde la uvuli wa mauti, yeye ahadi amesema atakuwa pamoja nawe. Katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana atakuwa pamoja nawe. Nataka niseme mchana wa leo, kama unapita, kuna vitu vinapitishwa, vinapita, vinapita, vinakuuma, vinakuumiza, unateseka tu kwa sababu umeokoka, sababu ni mlokole. Bosi amekupiga vita, umekataa. Alitaka mtembee naye, umekataa. Alitaka usaini kitu fulani, umekataa. Alitaka mfanye mission fulani, umekataa. Alitaka mwende njia fulani, umekataa. Unateseka, unaumia, unataabika. Nalo neno la Bwana kwako ya kwamba haitaishia hapo. Bwana ataonekana, Bwana atajithibitisha, Bwana atatenda. Kanisa la Bwana, semeni amina kwa Yesu Kristo. Neno la Bwana likamjia kusema mara ya pili. Mstari wa pili asema neno la Bwana mara ya pili, ondoka uende hata Sarepta, mji ulio Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Kule ilikuwa ni kunguru, huku ni mwanamke mjane, ili amlishe. Kila wakati ukipita kipindi fulani, tarajia, tegemea, kuna namna fulani Bwana ataonekana, Bwana atatenda, Bwana ataniijilia, Bwana atanionekania, Bwana atanifadhili, Bwana atanitendea mema katika mambo yote. Warumi 8:28, Mungu hufanya kazi pamoja na wale mpendao katika kuwapatia. Warumi 8:28, hautateketezwa, Bwana atakupa mema. Sema amina kwa Yesu Kristo. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipokuwa, labda lazima mfahamu, Sarepta ndiko baba yake ama familia ya kina Jezebel ilikuwa inatokeaga. Kwao kina Jezebel, mke wa Ahabu, ilikuwa ni Sarepta. Kuna watu wanasema hapa kuna wachawi. Bwana akikubariki hata katikati ya wachawi utastawi mama.
Wakristo waseme amina kwa Yesu. Hapa kuna walozi, hapa kuna nini? Bwana akikunyoshea akaiachia baraka yake kwako, katikati ya walozi, katikati ya fitina, ikija baraka ya Bwana italeta neema katikati yao. Sarepta inaweza ikaleta baraka kwako. Sarepta amemweka mwanamke mjane, wewe unabusika tina mahana. Anasema basi akaondoka kaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji mkubwa, mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Hafi mtu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hafi mtu katika jina la Yesu Kristo. Nasema biashara yako haitakufa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema cheo chako, kazi yako, ajira yako, mali zako, maisha yako, watoto wako havifi kwa jina la Yesu Kristo. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama alivyosema, lakini nifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa, sikia mtu wa Mungu hapo, sema amina kwako, lile pipa la unga halitapunguka, lile pipa lako halitapunguka, lile pipa lako halitapunguka, ile biashara haitapunguka, ile kazi haitapunguka, ile ndoa haitapunguka, wale watoto hawatapunguka, utumishi na huduma yako havitapunguka, maisha yako ya kiroho hayatapunguka. Kwa jina la Yesu pokea. Wala chupa ya mafuta haitaisha, hakiishi kitu. Wanasema utafilisika, haufilisiki ndugu. Wanasema utakuwa mchovu, hautakuwa mchovu. Tutang'ang'ana na Bwana. Ndio maana tuna 40 hizi. Hizi 40 ni declaration kwa shetani, hatuwezi. Huniwezi, hutuwezi, hautuwezi shetani. Ndio maana tumeng'ang'ana kwenye 40 zetu na Bwana. Tunajua tunayemwamini anaweza kutuokoa na kila mpango wa adui shetani katika jina la Yesu Kristo. Haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Na hilo neno Bwana kwetu lipokee kusema amina kwa Bwana. Baba, libariki neno, nibariki na mtumishi wako kwa unyenyekevu. Niseme Bwana kwa kifupi, hili neno la baraka na la imani kwa watoto wako, kwa jina la Bwana Yesu naomba hayo. Kanisa liseme amen.